Zendaya, wewe nimekuacha nyumbani. Hapo umefuata nini? Sinaongea na wewe. Si nimekuacha nyumbani wewe. Hapo umefikaje fikaje sasa? Hutaki kunijibu. Sawa. Wewe Zendaya. Zendaya. Mimi nilikuacha hapa. Lakini cha kushangaza nimekukuta kule. Kule umefikaje?
Kaka, mbona mimi sijatoka kwenda sehemu yoyote?
Sasa yule nilikutana naye kule ni nani? Wakati nimekuona kule kabisa barabarani na nimekusemesha hukunijibu chochote. Alafu sasa hivi unaniambia tu kutoka kwenda sehemu yote. Wewe unanichezea mchezo. Sasa huo mchezo unanichezea nitafahamu tu. Mama,
Be,
leo kweli nimeamini kama Zendaya sio mtoto wa kawaida. Maana mapicha picha alionionyesha leo kanizilishia kabisa. Nilienda kwa Bimoza kwa ajili ya kwenda kumhoji ili kujua ukweli kuhusu Zendaya, lakini aliniambia ukweli wote. Niliamini lakini 50%. Nikarudi nikabidi nimhoji Zendaya, lakini Zendaya kakataa katu katu, kasema afahamu chochote. Mimi niliamua kuondoka, lakini cha kushangaza njiani Zendaya nimemkuta. Wakati Zendaya huyo nimemwacha nyumbani, afu nimekutana naye njiani, nimemsemesha hakunijibu chochote. Nikabidi nipindue nirudi nyumbani. Narudi nyumbani nakutana naye tena, kakaa pale pale nilipomwacha. Namuuliza, anasema mbona mimi sijatoka? Nilikuwa hapa hapa. Wajua mama, nilishangaa sana na nikajiuliza sana. Nikaona bora mama nikuite ili nije kukuambia kuhusu mwanao. Sasa nimeshapata picha, mwanao sio binadamu wa kawaida.
hili limeshakuwa tatizo. Hatimaye yametokea.
Yametokea nini tena mama? Mbona sijakuelewa?
Karibu.
Asante mganga, mimi nimekuja hapa kwako na ujio wangu wote, nina shida na mtoto wa kike. Watoto wa kiume nimezaa, lakini wamekufa, lakini kabaki huyu mmoja kama dawa.
Kabaki mmoja kama dawa.
Kwa hiyo shida yangu na mtoto wa kike.
Hapa ndo umefika. Hapa kwa mganga Chaku. Sishindi kitu. Utafanikiwa. Utampata mtoto wa kike unempenda mwenyewe. Usijali.
Sawa.
Sasa nakwambia tutaenda kwenye mti mkubwa. Mambo yetu ndio kufanyia huko huko.
Sawa. Sawa.
Ondoa hofu.
Sawa.
Mimi najulikana. Bunji yote kuuliza hadi mateja wananijua mimi. Nafanya kazi yangu sikosei, napatia. Haya, tuongoze huko.
Sawa.
Ndio sehemu ya tukio. Sasa omba mambo yako yote hapa. Kimya kimya. Ushaomba. Sasa nisikize kwa makini. Huyu mtoto akizaliwa wa kike ataitwa Zendaya. Akifisha miaka 7 umlete hapa hapa tena. Kama hujamleta huyo mtoto atakuwa maajabu sana. Akipotea, akirudi, anaweza kama mtoto mzuri au mtoto mbaya, anaweza kama mbaya zaidi. Utakosa kila kitu. Umenielewa? Sasa naomba nisikilize kwa makini. Kuna dawa nakupa ya kuchemsha. Unakunywa siku hii?
Moja.
Usiku tu. Hii hapa.
Sawa.
Usikosee masharti.
Sawa.
Wakuu, tunaenda. Tumemaliza kazi. Mmeturuhusu. Wameturuhusu. Twende bi mkubwa, twende.
Kwa tunafanyeje sasa mama?
Bahati mbaya mganga yenyewe ameshakufa.
Kama nilivyokuambia awali mganga kwamba nitakuja kilingeni kwako kufata jibu langu. Na huu ujio unaoona nimekuja kufata jibu langu.
Yaani wewe kijana ni ya ukomi tu. Umenifuata hapa kilingeni kwangu nikakuonya. Ukanifuata tena barabarani nikakuonya. Leo umerudia tena. Sasa leo sitakuonya. Nitakuonyesha kwa vitendo. Naomba unyanyuke uondoke.
Sasa mganga, masuala ya mahusiano kuanza kutishana tishana na uganga wako inakujaje kujaje? Mimi nimefika hapa leo kilingeni kwako kama jinsi nilivyokuwa nimekuambia hapo awali kwamba nitakuja kilingeni kwako kufuata majibu yangu. Nimekuja nifuate majibu yangu, unaanza na kunitishia amani. Masuala ya mahusiano na kutishana tishana amani yanakuja wapi na wapi? Wewe nipe jibu langu kwamba Momo, mimi nimekupenda, tuendelee kuwa wapenzi, vyote nilivyokuahidi utavipata kwangu. Nisikilize.
Maswali yako umeyatoa kichwani na majibu yako utayapata mumu kichwani kwako. Naomba unyanyuke uondoke. Usitaki niongee mambo mengi. Nimesema nyanyuka uondoke. Usitokielewa hapo ni nini? Nitakuonyesha ili uwe na adabu, kwa sababu umekosa adabu na nidhamu.
Wanangu, yani mimi mwenzenu nimekaa nimefikiria, naona si tunapata mitihani sana kwa sababu ya kumfuatilia yule mtoto Zendaya. Zendaya kama tukiwa tunaendelea kumfuatilia, maana yake tunaacha kufanya vitu vya maana, tunamfuatilia yeye. Hatuna faida tunayopata zaidi ya hasara na kutupa hofu na kutusumbua. Naona wanangu, mimi tumwache Zendaya, kwa sababu mimi nimemfuatilia kwa siri yangu, nikagundua kumbe na nyinyi mnamfuatilia kwa siri yenu. Sasa nimeona mpaka hapa tulipofikia, naombeni wanangu tuachane na Zendaya ili tufanye mambo yetu mengine kwa amani. Atatusumbua bure tu. Au nyinyi mnaonaje wanangu?
Ni kweli mama, maanake yule mtoto hatumwezi. Kiukweli kabisa tulitaka tulipize kisasi, lakini hapa tulipofika tumenyosha mikono.
Sawa sawa.
Yule mtoto ni kiboko. Kwa hiyo wazo lako zuri sana mama, tusameheane, nisamehe pale nilipokukosea. Sina kinyongo na wewe, sina kinyongo na Fatuma pia. Naomba tuishi kama zamani mamangu, maisha mengine yaendelee.
Kweli mwanangu, hicho kitu bora sana. Hata nyi wenyewe kama mlikuwa na vinyongo, makasiriko, nini, vyote viishe. Tuache tuishi kwa amani. Umesikia dada mdogo huko Fatuma?
Umesikia dada yako anavyosema? Manake wewe sijakusikia kuitikia wala nini, naona umekaa kimya. Unakubaliana na hili?
Mimi sina kinyongo na Selina wala na Zendaya. Turudie maisha yetu kama zamani, tuwe na amani, tusameheane, yaishe.
Sawa mwanangu. Hapo sasa mimi nimefurahi. Tena nimefurahi sana watoto wangu. Tuanze tena tuishi maisha mengine, maisha mapya yenye furaha na amani. Habari za Zendaya hazituhusu, tuziache.
Sawa mama. Asante kwa ushauri wako.
Zendaya! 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 Zendaya!
Siku zote nikajua waganga ni watu wazuri. Waganga ni watu wanaotibu, wanaosaidia maskini ili wafanikiwe. Lakini leo hii mganga unakuja mimi unaniloga. Tena kuniloga kwenyewe unaniwekea kitumbua kilichoungua. Hivi mganga kweli mimi wakuniwekea kitumbua kilichoungua? Yaani kutoka asubuhi mpaka jioni sijapata haja ndogo. Nikajiuliza kwa nini naenda uani. Naangalia nakuta kitumbua tena kimeungua kabisa mganga. Mganga, mimi naomba unisamehe. Kama kosa yangu ni kukutongoza, mimi nikajua mahusiano na kazi ni vitu viwili tofauti. Lakini leo hii mimi nimekuwa na kitumbua. Naomba unisamehe mganga. Nisamehe mganga jamani.
Waganga sisi ni watu wazuri, lakini katika kazi zetu waga hatupendi dharau. Sikusamei tena, naomba unyanyuke uondoke.
Wewe mganga wewe. Leo mimi nimefanyiwa hivi. Lakini kesho unaweza kupata ndugu yako yoyote naye akaweka kitumbua. Wewe utalichukuliaje hilo swala? Ili swala ni la kawaida kawaida kama mtu mwingine ndo akifanyiwa. Lakini akifanyiwa mtu wa karibu yako, mganga lazima umie sana. Naomba unisamehe mganga, mimi sitorudia tena. Umalaya naacha mganga jamani. Umalaya huu. Naomba unisamehe mganga, nisamehe basi.
Nimekusamehe, lakini usije ukarudia tena ile kosa ulionifanyia. Ukija kunifanyia tena ile kosa, nitakachokuja kukufanyia hautokaa ukakisahau mpaka unakufa.
Sawa mganga, unisamehe. Lakini hiki kitumbua mbona bado kipo mganga?
Hizi hizi tunguli ulizozidharau ndizo zitakazokuopoa. Sasa wewe nenda, utakuwa sawa.
Nitakuwa sawa kweli?
Ndio, utakuwa sawa.
Asante. Umalaya wote naacha. Yaani kuanzia leo mimi umalaya yaani naacha kabisa. Sitotongoza tena waganga.
Zendaya! Zendaya!
Mama, mbona Zendaya alikopo hapo sasa hivi na alikaa hapo ulipokaa wewe?
Be. Au atakuwa ameshaenda kwenye ule mti.
Hilo mama mimi sifahamu.
Twende tumfuatilie.
Sawa.